Baba. Baba. Vipi, mbona kama hauko sawa?
Mwanangu, kweli dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Shabani amekuwa wa kunipiga mimi baba. Nimemlea mimi mwenyewe kwa mikono yangu miwili, kaninyea, nimemtawaza.
Unasemaje mzee? Mbona kama sijakuelewa hivi? Shabani kakupiga wewe?
Ama kweli dunia ya sasa, sisi wazazi tunahuzunika tunapozika watoto, lakini watoto wanafurahi tunapozikwa sisi. Shabani kanidhalilisha, kaniumiza, kanisukuma mbele za watu chini kabisa. Mwanangu Shabani huyu huyu.
He. Baba, wewe ndio unalea haya matatizo. Nilishakwambia mzee wangu, hem, nipe ridhaa yako uone mimi nitawafanya nini wale. Unipe japo dakika hii moja uone nitakavyowasambaratisha. Leo hii Shabani wakuja kufanyia fujo wewe hivi.
Baba, nishakwambia ile familia achana nayo, hatuiwezi ile familia, iache kama ilivyo baba, utaumia mwanangu. Meki,
Nimeshakwambia unipe japo dakika hii moja, mimi nitajua cha kufanya mzee wangu, na kama uhitaji kunipa ridhaa yako, nitajua nitakao wafanya kina Shabani.
Meki, Meki, Meki.
Masela we, Bi Jogoo mtu mbaya, masela wewe. Aya masela we, Bi Jogoo mtu mbaya, masela wewe. Masela we, Bi Jogoo mtu mbaya, masela wewe.
Mi sioni cha kujadili hapa. Mimi ninachotaka ni kuondoka tu basi, na wala sio kingine.
Aisha, nimeshakueleza swala hili, hata mimi linaniumiza. Sikana kwamba nalipenda, lakini kwa sasa lazima tuwe wavumilivu. Hatuwezi kuondoka tukiwa tunadai pesa nyingi kama zile. Hivyo kwa sasa Aisha, ilipaswa kuwa mvumilivu, alafu tutaondoka mke wangu.
Mimi hizo pesa zako zinanihusu? Hivi Ziyungu, kwa akili yako ilivyokuwa mbovu, eti unasema oh, tusubirie zile pesa sijui hivi na hivi afu ndo tutaondoka. Kirahisi rahisi tu. Yaani mimi nakaa naharibikiwa, mimba yangu imetoka, unaangalia tu. Kumbuka nina wazazi na nina kwetu. Umenisikia? Kama unanipenda utanifuata kwetu. Mimi naondoka. Siko tayari kubaki.
Okay. Aisha, mimi nimekubaliana na wewe, wala sijapingana kabisa. Basi naomba kwa sasa vumilia, kesho asubuhi tutaondoka. Sawa mama?
Nivumilie? Kwa hiyo wewe unaiona hiyo kesho ni karibu, si ndio? Sasa sikia nikwambie. Wewe baki na maisha yako. Sawa? Baki usubiri hizo pesa zako. Mimi naondoka. Naenda kwa wazazi wangu.
Unanifanya sina thamani, wema wangu pepo hauoni, unanivunja moyo kwa ndani, unanikatili.
Hodi. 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 Samahani mama, kwa jina naitwa Imani Mkalimu. Na taarifa kuhusu binti yako.
Taarifa gani hizo?
Kuna kijana mmoja anaishi Mnazi Mikinda. Nishamshuhudia zaidi ya mara mbili akimfanyia vibaya binti yako.
Nashukuru sana kunipa hizo taarifa. Asante kijana, nitafanyia kazi. Unaweza tu ukaenda, nashukuru.
Asante sana mama.
Hey! Igwe! Igwe! Ibaku! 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 Hey! Hey! Igwe! Igwe! Ibaku! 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 Ibaku!
Kijana, mwanamke wako yuko kwenye giza nene sana, na hata uje mwanga mkubwa kiasi gani hawezi kutoka kwenye hilo giza.
Mkuu, naomba msaada wako. Mbona hayupo kwenye kiza, yupo jalalani tu amekaa. Nilikuwa naomba unisaidie tu dawa kidogo tu nikamwagie mwagie, huenda atakaa sawa, mpenzi wangu atarudi katika hali yake kama.
Wacha! Mimi naona kuliko wewe. Hata wewe hapo ulipo unajiona ni mzima, lakini unatembea na kivuli cha kifo muda wote wanakufikia. Na kazi hii anafanya mwanamama mmoja mkubwa mno, na ana cheo kikubwa sana huko chawini, na ana chumba kidogo kidogo anachofuga kibwengo wake, ni ndio kinachomtumikisha.
Baba yangu, naomba unisaidie, naomba unisaidie baba, naomba unisaidie, nakuomba, niko chini ya miguu yako, nakuomba. Sina namna nyingine ya kufanya, ndo maana nimekufuata wewe, kimbilio langu. Nakuomba, nakuomba nisaidie, nakuomba.
Ai! Ibombe!
Masela we, Bi Jogoo mtu mbaya, masela wewe. Aya masela we, Bi Jogoo mtu mbaya, masela wewe.
Mwanangu, kipi kinachokuuliza? Nimekaa kimya we ili uniambie, mara hata uniambii, wakati mimi ni malkia wa mtaa.
Mama, kiukweli sasa hivi napitia wakati mgumu sana, na ninaumia pindi ambapo mke wangu anaponiaminisha kwamba niamini kitu ambacho anakiamini yeye, na akisema kwamba wewe ndio unayetoa mimba zake.
Jamani, watoto hawa! Wakati mwanangu mimi nalilia kila siku nipate mjukuu. Mzee Kayamba huyu, Mzee Kayamba mbaya sana. Ngoja ataniona. Ila mwanangu, kwa hiyo mke wako yuko wapi?
Anapozungumza kwa sasa ameshaondoka, ameenda kwao.
Ila mwanangu, huyo sio mwanamke. Mwanamke gani akakuacha akaondoka akashindwa kuvumilia katika ndoa yake? Eli wewe mwanamke mwingine.
Mama, kiukweli siwezi kubadilisha mwanamke tofauti na mke wangu. Nampenda sana, ila nitajua mimi cha kufanya ni kitu gani. Mimi naenda.
Shabani, kwa nini unafuatilia maisha yangu? Shabani, nimekosea nini?
Shabani, wewe kwenda kumpiga mzee? Kweli Shabani, si laana hiyo?
Na kufuatilia maisha yako au mzee wako anafuatilia maisha yangu?
Hivi mzee anafuatilia maisha yako au wewe? Mzee ana uwezo wa kufuatilia maisha yako? Wewe baba kakulea, kakufanyia kila aina ya jambo, kakutawaza, lakini eti unadiriki kwenda kumpiga kweli? Shabani, una nini?
Usipolijua sawa sawa na usiku wa giza. Yaani chanzo cha matatizo yote ya familia yangu ni mzee wako.
Acha kujidanganya. Mama yako ni mchawi.
Iwe mwanzo na mwisho kumuita mama yangu mchawi. Na siku nyingine utasubutu kumuita mama yangu mchawi, sitosikia la mwazini wala na liswala.
Sikia Shabani, hiyo mikwala yako wapige hao wajinga wenzako. Sio mimi, Meki ni mmoja.
Baridi tu. Shabani ni huyu, the one is strong and more strongest.
Shabani, siku zote usimtukane hakimu ikiwa hujui urefu wa gereza. Kule kentubantube.
Baridi tu, yani kufa kupotea, makaburi matuta. Hiyo hakimu au sijui ni nani?
Walalilage mwanane nalalile babo. Kulala na samba mwalalile kwafya. Walalilage mwanane nalalile babo. Nalalile babo.
Nani mkubwa wewe? Leo sijaja kuzungumza na wewe. Nimekuja kuchukua uhai wako.
Wewe unataka kuniua? Mama, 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 mama. Unataka kuniua? Unataka na roho yangu. Mama, mama. Jamani ananiua huyu. Mama, mama. Alafu wewe.
Ah! Umesubutuje kuchukua mkono wako kuweka kichwani mwangu? Huo mkono tauozesha pia mpaka utosoni mwako takuwa na funza.
Bi Jogoo, wewe ni kiumbe mdogo sana. Una uwezo wa kunifanya kitu chochote mimi. Naomba nikupe onyo. Siku nyingine utakuja kwangu kwa staili hii uliokuja nayo. Endapo utadiriki kuja tena, nitaiamuru mizimu yangu ikufanye kitu kibaya.
Mizimu? Mimi na baba wa mizimu. Tena nimemweka chumbani mwangu.
Bi Jogoo, mchawi binadamu paka anatumwa tu. Wewe ni paka, una uwezo wa kunifanya chochote.
Kibwengo! Kibwengo!
Mama!
Nataka da!
Mama! Mama! Kibwengo! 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 Mama! Naijua hiyo.
Nilisema mzee Kilunduma huniwezi. Mshenzi mkubwa wewe.
Aya masera we, Bi Jogoo mtu mbaya masera wewe.
Mama, mama.
Hamna bi mkubwa.
Mama.
Bi mkubwa.
Kati ya wababe.
Mimi
Bange mpaka sehemu za nyeti, mbwa wewe. Shenzi.
Ah, ni mkubwa mambo gani haya bwana? Mbona tunatiana aibu? Ah, wa vipi wewe? Ah, wewe mkubwa vipi wewe? Ah. Ah. Hapo shakuwa soko hapa yani. Ah.
We nani?
Mlingoti chuma, bendera chuma. Ngoja nitafute upepo wa kuipeperusha. Mimi ndio nimekuja kuipeperusha, si ndio ulisema hivyo? Sasa ngoja niatwange makorodani yako. Unasikia raha eti eh? Unasikia utamu? Mdomo huwa unaponza.
Masela we, Bi Jogoo mtu mbaya, masela wewe. Aya masela we, Bi Jogoo mtu mbaya, masela wewe. Masela we, Bi Jogoo mtu mbaya, masela wewe. Oya masela we, Bi Jogoo mtu mbaya, masela wewe. Una kwa sifa ya uchawi ndiyo mwake bara, avuruga paka ndugu zake noma. Shidani utupa kela mtaani, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Shidani watoto wachanga matatani, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Uzumbe ukaingia usiku gizani, vinafanyika vituko tafrani, hauna chale utazikuta mwilini, ukizubaa utaogewa uwanjani. Shidani msiba kila kukicha, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Shidani vizazi vinatoweka, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Masela we, Bi Jogoo mtu mbaya, masela wewe.